Yafahamu majengo 10 marefu zaidi barani Afrika mwaka 2021. Katika historia ya majengo duniani lazima kutakuwa na majengo marefu zaidi duniani ambayo yameorodheshwa katika mitandao, na majengo hayo marefu zaidi duniani baadhi yao ni kama Burj Khalifa, jengo linalopatikana katika nchi ya Dubai, Shanghai Tower, jengo linalopatikana Shanghai, Maka Royal Clock Tower, jengo linalopatikana Saudi Arabia. Lakini pia kuna Lotte World Tower, One World Trade Center inayopatikana New York, City Tower inayopatikana Beijing na kadhalika. Lakini pia historia ya majengo marefu zaidi barani Afrika ilianza mwaka 1973 kufuatia ujenzi wa jumba refu la Carlton Center mjini Johannesburg, ambalo lilishikilia taji la jumba refu barani Afrika hadi mwezi Aprili mwaka 2019 kulingana na mtandao wa CK. Baada ya kupata sifa ya kuwa na jumba refu zaidi barani, haishangazi kuona kwamba Afrika Kusini imejizatiti kumiliki idadi kubwa ya majumba marefu barani Afrika. Sasa leo tuyafahamu hayo majumba marefu zaidi barani Afrika ni yepi? Jina langu naitwa Tausi Khalifa, karibu. Jumba la kwanza linaitwa Leonardo. Jumba hili linapatikana Afrika Kusini. Jumba la Leonardo lina urefu wa mita 227 pamoja na ghorofa 56. Jumba hili lipo katika barabara 75 ya Maude. Ni takriban mita 100 kutoka katika jumba la soko la hisa la Johannesburg Stock Exchange. Kulingana na mtandao wa CK, ujenzi wa jumba hilo ulianza tarehe 17 mwezi Novemba mwaka 2015 na liliongoza kwa urefu mwaka 2019, likishinda rasmi taji la kuwa jumba refu zaidi barani Afrika. Jumba la pili linaitwa Carlton Center. Hili pia linapatikana huko huko Afrika ya Kusini. Jumba la Carlton Center lenye urefu wa mita 223 ni kituo kikuu cha maduka tofauti mjini Johannesburg. Afrika Kusini limekuwa jumba refu barani Afrika kwa muda mrefu kabla ya ujenzi wa jumba la Leonardo. Jumba la tatu linaitwa Britam Tower. Hili linapatikana katika nchi ya Kenya. Britam Tower lina urefu wa mita 200. Limejengwa katika eneo la Upper Hill jijini Nairobi. Lilifunguliwa rasmi kwa umma mwaka 2018 na kulipiku jumba la UAP Old Mutual kama jumba refu zaidi nchini Kenya. Jumba hili lenye ghorofa 31 ambalo lilianza kujengwa mwaka 2013 lilikamilika mwezi Septemba mwaka 2017 na linajivunia muundo wake wa kipekee. Mwaka 2018 Britam Tower lilikuwa jumba la kwanza barani Afrika kukabidhiwa taji la tuzo la Emporis Skyscraper lenye historia ya miaka 19 baada ya kutajwa kuwa jumba la 10 bora duniani. Likiwa katika eneo la Upper Hill jijini Nairobi, jumba hilo lenye ghorofa 31 linatoa mandhari ya kupendeza ambapo unaweza kuona eneo la kati la mji mkuu wa Nairobi pamoja na maeneo ya viungani mwake ikiwemo mbuga ya wanyamapori ya Nairobi. Ujenzi wake ulikamilika mnamo mwezi Novemba mwaka 2017 na sasa linamilikiwa na kampuni ya bima ya Britam Life Assurance Limited. Katika siku nzuri isiyo na mawingu, unaweza kuona mlima Kilimanjaro pamoja na mlima Kenya juu ya jumba hilo. Jumba la nne ni makao makuu ya CBE Ethiopia. Jumba hilo lina urefu wa mita 198 na linamilikiwa na benki ya biashara ya Commercial Bank ya Ethiopia CBE katikati ya mji mkuu wa Addis Ababa, Ethiopia. Ujenzi wake umemaliza utawala wa jumba la mikutano la Muungano wa Afrika AU mjini humo. Jumba hilo lenye ghorofa 46 ambalo liko karibu na hoteli ya Ras Desta katika barabara ya Damtew lina mita 150,000 za mraba, likiwa makao makuu ya benki hiyo inayomilikiwa na serikali. Jumba la tano ni Nairobi GTC Office Tower. Ujenzi wa jumba la Nairobi GTC Office Tower ambalo ndilo refu kati ya majumba sita ya Global Trade Center limeleta mgeni mpya katika orodha ya majumba marefu nchini Kenya.
Jumba hilo lenye urefu wa mita 184 ndilo linalotarajiwa kuwa makao makuu ya kampuni ya China Avic ambayo inataka kujikita katika eneo la Westlands mjini Nairobi. Jumba hilo ambalo ujenzi wake ulianza Julai 2015 lilikamilika mwezi Disemba mwaka 2020. Jumba la sita linaitwa Ponte City. Hili linapatikana huko Afrika Kusini. Jumba la Ponte City lenye urefu wa mita 172.8 lipo katika makazi ya mji wa Johannesburg, Afrika Kusini, likiwa limejengwa mwaka 1975. Jumba hilo lenye ghorofa 54 limetajwa kwa jumba la kwanza la mviringo kujengwa Afrika. Jumba la saba linaitwa UAP Tower. Jumba hili linapatikana katika nchi ya Kenya. Jumba hili lililopo katika eneo la Upper Hill jijini Nairobi lina urefu wa mita 163. Liliwahi kuwa jumba refu nchini Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla lilipofunguliwa mwezi Julai mwaka 2016 baada ya ujenzi wake uliochukuliwa zaidi ya miaka mitano. Awali jumba la UAP Old Mutual jijini Nairobi ndiyo lilikuwa likishikilia nafasi ya jumba refu zaidi katika eneo la Afrika Mashariki likiwa na ghorofa 33. Lilikuwa linafuatiwa katika orodha hiyo na jumba la Twin Tower mjini Dar es Salaam lenye ghorofa 35 na urefu wa mita 153. Jumba la nane linaitwa Nicom House. Hili linapatikana katika nchi ya Nigeria. Kulingana na mtandao wa CK, jumba la Nicom lililojulikana kama Nitel Tower na awali lilijulikana kama The Net Building lina urefu wa mita 158 katikati ya mji wa Lagos. Ndilo jumba refu rasmi nchini Nigeria na eneo zima la Afrika Magharibi. Jumba hilo lililokamilika mwaka 1979 ndiyo makao makuu ya kampuni ya Telecommunication Limited iliyokuwa ikimilikiwa na serikali. Jumba la tisa linaitwa TPA Tower, yaani Tanzania Ports Authority Tower. Jumba la Tanzania Ports Authority Tower lina urefu wa mita 157 katika mji wa kibiashara wa Dar es Salaam. Baada ya ujenzi wake kukamilika mwaka 2016, jumba hilo lenye urefu wa mita 40 ndiyo makao makuu ya halmashauri ya bandari nchini Tanzania. Jumba la kumi na la mwisho linaitwa PSPF Tower. Hili linapatikana katika nchi ya Tanzania. Jengo la PSPF Tower linapatikana katika mji wa Dar es Salaam nchini Tanzania, lina urefu wa mita 153 na linatumika kama ofisi. Naam, unaweza kuniandikia maoni yako hapo chini mtazamaji. Naitwa Tausi Halifa. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragrafu ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Dennis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali.
Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.fomaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo: 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.